Nimeshukuru kushiriki katika uzinduzi wa harambee ya kumsaidia Mama Clotilda Kokupima katika harakati zake za kujenga kituo kwa ajili ya wazee Kasulu, ambacho ni kituo tofauti sana na vituo vingine. Ni kituo cha uwezeshaji zaidi ya kuwa ni kituo kama cha omba omba. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwepo pamoja naye, na ana umri mkubwa wa miaka 87, lakini ameonyesha uwezo wake wa kutumia vipaji vyake katika kuhudumia jamii. Kwa hiyo baada ya uzinduzi huu nadhani tutaendelea kumuunga mkono ili aendelee kuangalia wazee. Wazee ni watu ambao katika jamii wanaonekana kama wamepitwa na wakati, lakini wazee ndio watu wenye ujuzi, wenye historia ndefu na wenye maarifa ambayo tunahitaji katika dunia ya leo. Wala maarifa yao hayajapitwa na wakati. Kwa hiyo nadhani ni vizuri tukawaangalia wazee katika picha anayoifikiria Mama Kokupima. Mimi nadhani washirikina ni wale wanaowaua, kwa sababu ndio wenye imani hizo, na zilikotokea napo hatujui. Na nadhani lazima viongozi wetu wa serikali, viongozi wa dini waendelee tu kusimamia masuala haya na yachukuliwe hatua kwa kasi yanapotokea, kwa sababu wazee wanateswa sana kwa kusingiziwa ya kwamba wao ni washirikina. Lakini tatizo mimi naliona ni kwamba wazee hawa vijijini ukienda ni wale ambao wanafahamu sana tiba mbadala. Kwa hiyo watu wakiwaona na ujuzi wao wanafikiria na uwezo wa kufanya mabaya, kumbe wangetumia ule ujuzi kwa namna ambayo ni nzuri. Si ajabu taifa lingenufaika na ujuzi wa wazee hawa. Kinachofanya wazee wapuuzwe, mara nyingi wanaonekana kama ni mzigo katika familia ama katika jamii. Yaani inakuwa kumtunza, kwa sababu wazee wanafika umri ambao magonjwa wanakuwa ni magonjwa mengi yanawasakama wazee, na pia kipato chao kinakuwa kimeshapungua. Kwa hiyo watu wengi wanaona kwamba wazee ni mzigo, na ndio maana wanawanyanyasa.
Kwa jina naitwa Clotilda Isidori Kokupima, mkurugenzi mtendaji wa Endeleza Wazee Kigoma EWAKI, ambayo ndiyo imetushirikisha hapa. Pia ni mwenyekiti wa mashirika ya mtandao wa wazee Tanzania. Tuko hapa kwa ajili ya kuzindua shughuli za ujenzi wa kituo cha wazee kule Kigoma Kasulu, ambacho tulikianza kwa muda mrefu kidogo baada ya kupata ardhi ekari 5 katika kijiji cha Nyumbigwa, mtaa wa Mnanila, Kigoma. Nia yetu ni kujenga majengo kwa ajili ya starehe na matunzo ya wazee kwa kupunguza upweke na msongo wa mawazo na kupata matunzo mbalimbali, lakini pia itakuwepo sehemu ya mazoezi ya viungo na itakuwepo sehemu ya kukuza vipaji, kuendeleza vipaji vya wale ambao walikuwa wafanyakazi lakini sasa hivi wamestaafu. Lakini vile vile itakuwepo hospitali ambayo wazee watakuwa wanatibiwa kwa urahisi kuliko kuzungushwa kama ilivyo sasa hivi baada ya kukosa matunzo rasmi pamoja na bima. Vile vile itakuwepo sehemu ya kupata nafasi ya wazee kuzungumza mambo yao, yani kukaa pamoja, kuzungumza kwa pamoja. Itakuwepo sehemu ya mazoezi ya viungo. Vile vile itakuwepo sehemu ambapo tutakuwa tunafundisha viongozi wa mabaraza ya wazee, kwa sababu mabaraza ya wazee sasa hivi ndio tunategemea yaendeshe masuala ya wazee katika nchi hii baada ya kuundwa Baraza la Wazee la Taifa. Vile vile kituo hicho kitatumika kufundisha viongozi wa mashirika madogo ambayo tunafanya kazi nayo katika wilaya na mkoa, Kuwapa uzoefu wa namna wa kufanya kazi zao kama mashirika. Lakini pia itakuwepo sehemu ambapo wazee wa zamani wenye vipaji tutakuwa tunawakumbusha vipaji vyao na kuwapa muda wa kuendeleza vipaji vyao. Kutokana na hiyo wanakuwa na nguvu za kufanya shughuli zao za kujikimu kimaisha na kutoa kukaa tu bila kufanya chochote. Yote hayo tunategemea yafanywe katika kituo hicho. Na haya sisi tunafikiri kwamba tutapunguza kero za wazee baadhi, maana hatuwezi kuzimaliza, lakini vile vile tutapata wazee wenye afya njema kutokana na matunzo yatakayokuwa pale ya karibu, kwa sababu wazee tunawategemea wafike hapo, wakipata bahati wataweza kupimwa afya zao na kushughulikiwa kwa urahisi, lakini wale wanaokuwa na shida zaidi watapelekwa katika hospitali kubwa. Na wanapokuwa pale kitakuwepo kituo cha hospitali na matroni au patroni ambao wakifika pale kila asubuhi, wale wanaoweza kufika wataweza kupimwa afya zao, kutibiwa inayowezekana, ambayo haiwezekani ndio wanapelekwa katika hospitali kuu. Na vile vile watapewa breakfast nzuri iliyopikwa kilishe, na mchana watapata chakula cha mchana pale, kwa sababu walio wengi kama nilivyosema, unakuta walio wengi wazee wanakosa chakula au wanakosa lishe bora. Lakini kwa kituo hicho watakaobahatika kuwa pale, kufika pale, watakuwa wanapimwa afya, lakini vile vile wanapata lishe ya asubuhi safi, lishe ya mchana safi. Kwa hiyo tutaongeza afya yao kwa namna moja au nyingine.
Kwa jina naitwa Caroline Kandusi, mimi ni afisa miradi wa Sigo Family Foundation ambao ni wadau waendeleza wazee Kigoma, lakini pia ni mratibu wa kampeni hii ya kuchangia ujenzi wa kituo cha mfano cha malezi na afya na ustawi wa wazee kwa kushirikiana na taasisi ya EWAKI. Lengo kubwa la tukio ya leo ilikuwa kuanza safari ya kuwakaribisha Watanzania wenye mapenzi mema kuanza kufikiria swala zima la uzee na kuzeeka. Miaka 50 ijayo, Tanzania yetu ambayo kwa asilimia kubwa ni vijana, tutakuwa tuna ongezeko la wazee. Kwa hiyo kuwepo hapa leo katika uzinduzi wa kujenga hiki kituo cha mfano ni kuwepo katika mwanzo wa kuanza kuangalia kisera na kiuhalisia tunajiandaaje na wimbi la wazee litakaloendelea kuongezeka kama ambavyo idadi ya watu inaongezeka na pia urefu wa maisha unaongezeka. Basi wito wangu mkubwa kwa Watanzania ni kuungana pamoja na Endeleza Wazee Kigoma kwa kutoa michango ya hali na mali ili kuweza kufikia malengo ambayo tumeweka ya kujenga kituo hicho cha mfano. Unaweza ukachangia kwa kupitia namba na akaunti za taasisi, na taarifa zao zote zinapatikana katika website yao ya www.ewaki.org.
Naitwa Abdalla Mohamed Majumba, mimi ni mwenyekiti wa baraza la wazee mkoa wa Lindi. Nipo hapa kuja kusaidia kuchangia ujenzi wa kituo cha kulelea wazee kule Kasulu ambacho mzee mwenzetu Mama Cotilda Kokupima ameanzisha wazo hili na amepata nafasi ya mahali pa kujenga kule Kasulu, na anahitaji nguvu za wadau ili wasaidie kujenga kile kituo ambacho kitaweza kuwachukua wazee na kuwatunza pale. Wazee watafanya biashara zao pale. Changamoto kwa wazee zipo nyingi, ziko nyingi. Moja na ni masuala ya kutengwa, kudharauliwa, kunyanyasika na kadhalika. Sasa tunahitaji moja, familia iwajali wazee, iwe nao pamoja, iwatunze. Wakati mwingine wazee wanakufa na wanashindwa kuonekana hawana chochote kwa sababu ya sonona, wanatengwa, wanakuwa mbali na watoto wao na wajukuu zao na nini. Tuchanganyike nao hao wazee. Bado serikali itupie macho kuona kwamba wazee Wale wenye elimu, wenye nini, wamestaafu, bado waweze kutumia ujuzi wao, waweze kushirikishwa. Kuna mabaraza, kuna uongozi wa serikali, labda tufanye ngazi ya kijiji au mtaa, wazee washirikishwe kwenye vikao vile vya maamuzi. Kwenye kata ward C, wazee washirikishwe kwenye vikao vile vya maamuzi. Hali kadhalika upande wa RCC mkoani washirikishwe, na hatimaye kuwe na nafasi ya wabunge wazee, na katika ngazi hizo zote za maamuzi wachaguliwe wazee wawili wawili, maanake mwanamke mzee wa kike na mzee wa kiume, ili kuweza kusindikiza masuala yao ambayo yanawasibu.